الحمد لله شكرا على نعام منه تترا، نحمده سرا وجهرا وبالغدو والآصال، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا وزير له ولا معين له ولا مثيل له، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي دائم لا يموت أبدا، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد.
Ndugu Waislamu, la zilna natahaddathu an imam al-a'zam Abi Hanifa an-Nu'man ibn Thabit. Dhakartu lakum kayfa kana miladuhu wa kayfa kanat nash'atuhu al-ilmiyya, alipatikana vipi imamu huyu katika ulimwengu huu. Na tukasema kulikuwa na ilaqatun baina jaddihi wa baina Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajhahu, kwamba babu yake Abu Hanifa aliwahi kuwa na uhusiano na Imam Ali ibn Abi Talib, na baba yake aliwahi kwenda kwa Imam Ali akiwa mdogo akaombewa dua yeye na kizazi chake kitakachokuja. Tukasema Abu Hanifa, baadhi ya muarikhina wanamuhesabu kwamba yeye vile vile ni tabi'i kwa sababu ya kuwahi kumuona sahaba mmoja anaitwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Kisha nikataja vile vile alivyochukua ilmu kutoka kwa mashekhi wake, na hapa ndipo tulipofikia. Nikasema mwalimu wake mkuu wa mwanzo alikuwa anaitwa Hammad ibn Abi Sulaiman, na mwenyewe Imam Abi Hanifa anasema wallahi ma da'autu liwalidai illa da'autu lihammada, hakuna hata siku moja nimewahi kuwaombea wazazi wangu dua nikamsahau Hammad mwalimu wake. Nikasema lazim mtu ampe heshima kuu mwalimu wake, lazim mtu amweke mwalimu wake katika daraja kubwa kama vile anavyowaweka wazazi wake. Limadha? Lianna almuallima murabbi yurabbi nufus wal arwah. Ikiwa mzazi anakulea wewe kwa ajili ya better life katika ulimwengu, na mwalimu anakulea wewe kwa sababu ya hii ghada, chakula cha roho, kwa sababu ya nini? Ya dunia na akhira. Sasa vile vile naye ana umuhimu wake katika maisha yako wewe vile vile. Kwa kila ukiombea wazazi wako, rabbi ighfirli waliwalidayya, usije ukamsahau shekhe wako au mwalimu wako katika kumwombea, kwa sababu yeye ndo sababu ya wewe kufika hapa. Umemjua Mwenyezi Mungu, faabadtahu haqqa ibadatihi, amekutoa kutoka katika zulumati kupeleka katika nur. Ama kweli walimu wanafanya kazi kubwa mno, lakini respect yao wanayopokea kutoka kwa watu ni chache mno. Mtu dhalili kabisa katika ulimwengu leo ni mwalimu. Mtu duni kabisa ni mwalimu. Mtu alikuwa na maisha dhalili au maisha yalikuwa ya dhiki kabisa ni walimu, tena walimu wa madrasa. Kwa hiyo wazee wangu watukufu na ndugu zangu, tuwaenzi walimu, tuwaenzi mashekhi, tuwaenzi wanachuoni. Mtume anasema alulamau warathatul anbiya Wa innal anbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirhaman walakinnahum warathu alilm. Wao wako katika nini? Cheo ambacho wanawarithi mitume alaihim wa ala nabiyina salatu wassalam. Kwa Imam Abi Hanifa anasema ma da'awtu liwalidai illa da'awtu li Hammad ibn Abi Sulaiman, sikuomba dua kwa wazazi wangu wawili isipokuwa namkumbuka ndani ya dua hiyo mwalimu wangu mkuu Hammad ibn Abi Sulaiman. Tukasema aliingia siku moja msikitini baada ya kusoma kwa muda, haukuwa muda mrefu, fa arada an ya'tazil, akataka kuweka na yeye halaka yake. Zamani watu walikuwa wakisoma katika halakat, vikao vikao. Abu Hanifa akasema leo nitaweka halaka hasa nijitenge na mwalimu wangu. Ni fikra baadhi ya vijana wanazo. Yeyote anayekuwa anasoma, vijana wengine utakuta saa nyingine wana mipango yao kidogo tofauti na walimu wao. Ni hamasa fulani fulani ambazo zinapita katika akili za vijana, na ule ushababu vile vile unachangia. Sasa ilipita katika akili ya Abi Hanifa aweke kikao chake peke yake ndani ya msikiti ule, na yeye awahi kusomesha, kwa sababu anaona kishapata elimu. Lakini alipoingia tu, makarimul akhlaq alokuwa nayo Abu Hanifa haikumpa nafasi kuchukua kikundi cha watu na yeye akaanzisha darsa yake. Akasema siwezi kufanya hivyo bila ya ruhusa ya mwalimu wangu. Ikabidi akae katika kikao kile kile cha mwalimu wake Hammad. Wakati huo huo mwalimu wake anapata habari kwamba kule Basra yupo mtu katika familia yao ambaye kafa na mrithi wa pekee aliobakia ni Hammad ibn Abi Sulaiman. Faturra Hammad ila an yusafira ila Basra, akaona lazima aondoke kwenda Basra kuiokoa mali ile. Sasa amweke nani pale? Angalia, nafsi ilikuwa inataka kuweka kikao cha pekee. Mwenyezi Mungu kaleta kheri pale pale, mwalimu anaondoka. Sasa anamwambia Abu Hanifa ambaye ndo mwanafunzi mkuu katika chuo cha, anamwambia wewe ijlis ala kursiyi jalsatan shar'iyatan. Sasa leo anakaa katika kikao cha mwalimu wake, lakini kisheria. Akakaa pale, akaanza yeye kuendeleza darsa ya mwalimu wake. Anasema katika kuendeleza darsa ile niliulizwa masala 40, waradat alayya 40 masala, masala 40 haya. Anasema faaftaitu, nikatoa fatwa katika masala yote 40. Falamma jaa Hammad wafaqani fi 40, masala yalikuwa 60. Anasema alipokuja Hammad akaniafiki katika masala 60, wa khalafani fi 20, akanambia haya 20 siko pamoja na wewe uliotoa fatwa, mimi naona sivyo ninavyojua mimi. Abu Hanifa akaona ala, kumbe bado huyu bwana ana hazina ya elimu ambayo bado sijaichota. Akaamua bado aendelee kukaa kusoma. Hii inaonyesha kwamba moja katika sababu za kupata ilmu ni tulu mukthin, kukaa sana kwa mwalimu. Kuna baadhi ya vijana tumesema wanataka kukaa wawe educated kwa muda wa miezi miwili tu, baadaye kisha kuwa mufti. Unatakikana kuwa tulu zaman, tulu mukthin, ukae sana kwa mwalimu wako. Wanasema zamani alikuwepo bwana mmoja anasoma, lakini miaka miaka naona inateketea, hafahamu kitu. Kamwaga mwalimu, mwalimu wangu bwana, mimi naona sifahamu kitu, basi tena labda nikafanya mambo mengine. Mwalimu anamwambia isbir, subiri, elimu inataka mtu amsubirifu mno. Kaambia la, siwezi tena. Akaondoka yule bwana, anasafiri anarudi kwao. Kafika njiani akakuta watu wanachota maji kisimani. Sasa katizama katika kile kisima akapata ibra. Kamba ile inayovutiwa ndoo kutoka katika kisima imelikata jiwe lile. Akajiuliza katika akili yake, jiwe na kamba hii ni kipi kilichokuwa na nguvu sana? Akasema bila shaka jiwe lina nguvu, kwa nini basi likatwe na kamba? Unapopita katika kisima utaona michirizi na mistari ile imefanywa na kamba zile. Sasa iweje kamba leo iwe itakata jiwe? Ni kwa sababu ya tulu mukthin, ni kwa sababu ya kukaa sana na kupita sana sehemu hii. Sasa mbona leo mimi naondoka mara moja tu Kwa kuwa nimeona nimekaa muda mrefu sijapata elimu, wacha nirudi kwa mwalimu wangu. Akabidi arudi tena. Mwalimu anamuuliza, mbona umerudi? Anamwambia, nimeona hikma kubwa iliyoniregesha hapa. Kamba imelikata jiwe ikalipasua ikafanya njia. Sasa nimeona kwamba kwa subra na kwa kukaa sana saanalu muradi, na mimi nitafika katika lengo langu. Karudi kakaa na akapata elimu, na ni mmoja katika wanachuoni wakubwa wanaotajwa katika ulimwengu. Kwa hiyo vijana, la tastaajilu tawilu lmukth, musifanye haraka kuondoka katika darsa za walimu wenu. Kaa sana kwa mwalimu wako upate faida kubwa, na unapokaa sana unachukua ilmu na tabia za mwalimu wako. Sasa hatari yenyewe inakuja pale mwalimu anapokuwa na tabia mbaya, mwalimu anapokuwa mbaya, kwa sababu wapo wajanja vile vile katika ilmu, wapo mashehe vile vile wanakaa ulimwenguni kiujanja ujanja. Wao wanajipa sifa ya ushehe lakini hawamo. Kazi yao wao ni kuharibu jilun baada jil, kwa sababu ya fikra chafu walikuwa nazo. Wanajifisha nguo ambayo hawana. Sasa wanawafundisha na watu mabadi. Ashaiu bishai yuzkar. Kuna kisa kilitokea, shehe mmoja ndo hao sio shehe, ndo sema shehena, kakaa akasomesha eti watoto wake, ikawa pembeni kuna kaburi. Sasa watu anawalingania kwamba huyu aliozikwa hapa ni mtu mkubwa mno, mtakapokuja mkimuomba mtapata kila mnachokitaka. Sasa akawahudi watu, akawa kweli watu wanamiminika kwa wingi, na anapokuja pale anawatoza ada. Kila anapokuja pale akiomba na anafanikiwa, kwa sababu mitihani. Mwenyezi Mungu anakupeleka kule unakotaka, nuwallihi ma tawalla. Sasa wanapokuwa wanakuja pale, shehe anagaiwa, anapata aina aina za mali, anakuwa tajiri kwa njia ile, ndani yake shirki kubwa. Sasa wanafunzi wanaona na wanasoma ujanja mwingi. Basi kulikuwa na mwalimu, mwanafunzi mmoja, umefika wakati wake wa kutakharaj. Shehe wake akamwambia, we unaondoka, lakini leo lazima tukupe zawadi. Zawadi yako nakupa transport, punda huyu utakwenda naye nyumbani, hiyo ndo transport yako mpaka kwenu. Kijana kafurahi sana kupewa punda yule, kaondoka safari yake. Ikifika njiani, punda yule kapata maradhi ghafla, akafa. Alipokufa kachimba shimo akamzika. Sasa rasilimali yake na fedha zake za kutumia yule kijana zimemwishia. Akatafuta njia ya kupata pesa, nifanye nini? Akaona hakuna njia isipokuwa ni wadanganye watu. Sasa wapita njia wakampitia, wanamuona pale kakaa ametadhalal mbele ya kaburi lile. Wakamuuliza, madha tasna? Akamwambia, huyu alokufa hapa waliyu min awliyaillah, huyu ni walii katika mawalii wa Mungu, utakapokuja hapa lolote sema litakuwa. Basi watu kwa sababu ya jahala wakafika pale wakawa kidogo, kwa sababu kuna watu wengine wanakwenda kaburini hasa, bwana, binti yangu leo miaka 25 hajapata mchumba, lete mchumba. Akitoka mchumba kutoka kaburini utakaa. Sasa mpaka mchumba anakwenda kuomba kaburini. Idha sa'alta fas'alillah wa idha tawakkalta fatawakkal ala Allah wa idha sta'anta fasta'in billah. Kila kitu kiweke mbele kwa Mwenyezi Mungu, sio yule mtu, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi watu wakawa wamedanganyika, wanakuja pale afwajan, makundi kwa makundi, na yeye anawatoza kitu kidogo. Ikawa sasa kule kwa shehe wake hawendi tena, wanapeana habari, jamani, kuna mwingine huyo waliyu min awliyai la nadri anazala min as-samaa, hatujui kashuka kutoka mbinguni. Yeye mujarrad kile unachokisoma mbele yake kinakuwa kun fayakun. Watu wakaingia katika shirkul akbar, wakaingia watu makundi makundi. Kijana yule akaanza kupata pesa. Mwisho wa yote shehe wake kule akasikia, akahoji, mbona siku hizi watu customer wangu wanapungua? Akaambia yuko bwana mwingine huko, customer wote kawachukua yeye. Akafanya uchunguzi, akifanya uchunguzi, mwisho wa uchunguzi wake anasikia kwamba ndo yule mwanafunzi wake. Ikabidi afunge safari ende kumtizama, amuulize vizuri.
Kifika mwalimu wake kampokea vizuri, akamuuliza, hebu niambie kweli, huyu ulomzika hapa nani? Kaambia mwalimu, sikiliza, huyu ndo yule punda ulonipa kama transport yangu, mimi naambia wali hawa. Kwa hiyo mimi sikuwa sina kitu sasa hivi. Na wapo mashehe wajanja wajanja, kazi yao ulimwenguni wao kutafuta fedha na wanauza elimu yao, alhasil wapate matau dunia, na wazee matau dunia qalil. Mtu anaweza kutoa fatwa ambayo kwamba anajua hasa kwamba huu ni upuzi mtupu. Naam, wanasema maneno mabaya. Kulikuwa na shehe mmoja kaandamana na kiongozi mmoja, wanafika katika mikutano fulani, basi ikawa ni kuna baadhi ya dini nyingine wamekutana na Waislamu. Sasa akaanza kutunga mashairi pale kuonesha kwamba kasisi na shehe wote hawana ubaya, wote ni watu wazuri. Akasema ashaykhu walqisisu qisisani wa intasha faqul huma shaykhani, sema shehe na kasisi wote ni makasisi wawili, eti shehe na kasisi wote ni makasisi wawili, na ukipenda sema wote ni mashehe wawili, kwa sababu hapa te mujamala kuonekana huyu mtu kwa kuwa anaandamana na viongozi anaropokuwa mambo yaliokuwa yana nifaq ndani yake. Basi akamwambia mwalimu, we huyo alozikwa hapa ndo yule punda ulonigaia kama transportation yangu, kafa hapa na mimi sina kitu, nikaamua kutafuta mradi nipate pesa nile. Mwalimu akamwambia, na mimi sikupi siri mwanangu, ile kaburi ya kule ndo mamake huyu punda nilokugaia wewe. Anasema kumbe wote wawili sio walii wala sio walii, wote punda, yule mama punda, huyu mtoto punda. Sasa yani ashayu bishai yuzkar, tunakumbushana kwa kuwa wapo mashehe au wapo watu ambao wanaishi ulimwenguni kiujanja ujanja na wanakopi wanafunzi tabia zao. Sasa angalia, yule hakujua kama ile kaburi kule punda, lakini manake kwa kuwa shehe yule hakuwa na wara, hakuwa na taqwa, lam yabtaghi biilmihi wajha Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa watoto wanakopi mpaka system ya life yake. Kwa hiyo watoto wanaposomeshwa wanasoma mpaka mabadi ya mwalimu. Ndio maana tunasisitiza walimu mpaka katika mashule wawe na mabadi, wawe na qiyam, wawe na muthul. Kama ataingia darasani mwalimu kavaa mini skirt, itakuwa anampa picture ya kwamba vaa hivi mtoto wa Kiislamu, mtoto wa kike. Anamfundisha mpaka mavazi, mpaka maneno anayoyasema. Yale anayoyasema pia mtoto atajifundisha aseme kama mwalimu wake. Kuna baadhi ya watoto wanasoma kwa mashehe fulani, wakikaa mpaka katika majlis, manake wanashabihisha mpaka vile shehe wao anavyozungumza. Kwa nini? Kwa sababu wamekuwa mujabun, wamependezeshwa na vile alivyo shehe wao. Kwa hiyo wanamnukuu mpaka mwendo wake, mpaka sauti yake, mpaka vitendo vyake wataiga. Kwa hiyo lazima awe ni kudwa, awe ni kioo, awe ni mfano kwa wale watoto wadogo waliokuwa pamoja. Kwa hiyo Imam Abi Hanifa Nu'man ibn Thabit akakaa 18 sanatan, miaka 18, yajlisu amama Hammada jilsatan muaddab amama almuaddib. Amekaa miaka 18 yatalaqa alilma min Hammad ibn Abi Sulaiman. Miaka 18 anasoma na kasoma katika halaka. Sasa hii inataka kuwapa watu wengine wajue kwamba tusiwadharau mashehe zetu. Kuna vijana leo wanajiona kwamba wamesoma mpaka wamepindukia, wanawadharau mashehe waliosoma katika halakat, wanawadharau wazee waliosoma misikitini, kwa kuwa yeye ana shahada ya doktora au ya magister ya master, kafika au kawa profesa au kawa ustaz au ustazu kursi, cheo kikubwa hicho katika elimu, anakuja anamdharau yule sheikh asoma katika halakat. Sisemi kwamba mtu asiwe dokta au profesa au ustaz au ustazu kursi, ni lazima watu wawe mutafawiqin katika ilmu. Anasema mshairi, idha ghamarta fi sharafin marumin fala taqna bima duna nujumi, Utakapoingia katika jambo zuri usitosheke hapa karibu, hakikisha unafika juu mpaka kwenye nyota. Maana yake ukiwa katika jambo zuri usifike karibu, fika mbali. Sasa watoto wanatakikana kufika mbali mno katika education, lakini isiwe sababu ya kuja kuwaona wazee wamesoma katika halakat, wewe umetaharaj, ni khirij jamii, ungesema mzee hana chochote, hajui chochote, ukawa unamsimanga mbele ya watu, pia adabu ukawa huna. Adabu elimu ina adabu zake. Muislamu anaposoma anasoma kila kitu. Wala tahsabanna alilma yanfa'u wahdahu ma lam yutawij rabbuhu bikhalaqi, usidhanie elimu peke yake inafaa kama haina taji la akhlaq. Fa idha ruziqta bikhaliqatin mahmudatin faqad istafaka muqassimu larzaqi. Lazima ilmu iwe na adab. Laisa aljamalu biathwabin tuzayinuna inna aljamala jamalu lilmi waladabi. Elimu na adabu ni vitu viwili ambavyo vinakwenda sambamba. Lakini leo mtu muna ana elimu nyingi hana adabu, hakuna maana. Lazima waheshimu watu wazima japo hawana elimu. Lazima waheshimu watu waliokuwa ni wakubwa kuliko wewe, na watu waliokuwa wana elimu wewe unahisi kwamba umewapita katika elimu yako, lakini wape heshima vile vile. Kuwa na elimu nyingi ukakosa adabu ni sawa sawa na chakula kizuri kilichokosa chumvi, hakiliki, hakina chumvi. Lazima uwe na qiyam na muthul na akhlaq katika elimu yako. Hamad ibn Abi Sulaiman akakaa mpaka alipokufa Hamad Abi Hanifa, ikawa sasa ana walimu wengine wengine. Bado tunawataja walimu wake Abi Hanifa. Miongoni mwa walimu wake Abi Hanifa ni Shabi alladhi hawalahu min at-tijara ila al-ilm, ambaye Shabi huyu ndo mtu wa mwanzo kumwita Abu Hanifa siku ile alipomuuliza, ya Aba Hanifa, ila man takhtalif, wewe unakwenda wapi? Kwa shehe nani unakwenda kuchukua elimu? Unakwenda kusoma wapi? Abu Hanifa akamwambia, ana akhtalifu ila suq, mimi nenda sokoni nikirudi sina shehe, sina mwalimu wa kusomesha. Akamwambia basi unzur fil ilm fa inni ara fika yaqdatan, tizama katika upande wa ilmu na kuwa na mtoto mzuri na mwerevu utakayechukua ilmu vizuri. Akaanza kusoma hapo. Kwa hiyo Shabi alikuwa mmoja katika walimu wake Abu Hanifa vile vile. Na Shabi alikuwa na hikma ambazo hikma hizi alimnywesha Abu Hanifa vile vile. Miongoni mwa hikma zake alikuwa anasema, man zawaja karimatahu bifasiqin faqad qata'a rahimahu, mwenye kumwozesha binti yake jitu fasik ahakikishe kizazi chake kisha kikata. Jitu kazi yake kulewa tu, na mkia pombe, analala na pombe, maisha yake yote zina, tariku sala. Wewe ndo mwanzo anasema huyu ndo wa kumwozesha binti yangu, umeshakikata kizazi chake. Sio kukata kizazi tu kwamba mtu hana watoto, bali mtu alikuwa hana mabadi, haiko katika fitra islamia, ukamchukua binti yako kampa jitu fasik, faqad qata'ta rahimahu. Shabi anasema umeshakata kizazi chake. Miongoni mwa hikma zake, Shabi alikuwa mtu mpole mno. Siku moja alipita katika markiti, fasabahu ahadu nnas, mara akakurupuka mtu mmoja akamtukana Shabi matusi mazito mazito. Shabi hakurudisha hata neno moja. Wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ibadu rrahman alladhina yamshuna ala al-ardi haunan, waja wa Mwenyezi Mungu wale wanaokwenda katika ardhi wapole kabisa, kwa upole. Wanapokutana na mijitu iliyokuwa mijahili, wakiambia mambo yao ya kijahilia, qalu salama, waambia salama, amani. Limadha? An-nutqu zainun was-sukutu salamatun fa idha nataqta fala takun mikthara ma in nadimtu ala sukuti ya marratan walaqad nadimtu ala alkalami mirara. Mshairi anasema kuzungumza ni vizuri, an-nutqu zainun wasukutu salama, na kule kunyamaza ni kusalimika.
Limadha? Lianna zillata lisan aqwa min zillati rajul, min zillati rijl. Kuteleza kwa ulimi ni kubaya zaidi, bora uteleze mguu ukavunjika mguu ukaenda ukaungwa, kuliko kuteleza ulimi, unaweza kujikuta huna tena maisha. Shabi ametukanwa we, baadaye akasema kilima kimoja, in kunta sadiqan ghafara Allahu li wa in kunta kadhiban ghafara Allahu lak. Kama wewe mkweli kwa hayo unayoyasema, matusi yote hayo, kama mkweli basi Mungu anisamehe mimi, na kama wewe mwongo, Mungu akusamehe wewe. Yani akhlaq za mitume. Nani anatukanwa anakubali, anambia basi Mungu atakusamehe. Ni akhlaq za mitume, na hawa ndo walimu wake Abu Hanifa. Sayyidina Muhammad ndivyo alivyokuwa. Siku moja bwana mmoja alikuwa anamdai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna ahadi ya deni mpaka mahala fulani, ahadi yake deni halijafika, akawaambia watu, ngojeni sasa nikakuonesheni ninavyomdhalilisha Muhammad. Akatoka akenda akamkamata bitalabibi thaubihi, nguo yake akamkamata Mtume akamwambia, nipe pesa zangu wewe Muhammad, innakum, hakika nyinyi watu wa Bani Muttalib, tumatiluna fi duyun. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametulia tu, yule bwana anamtikisa anamtikisa. Sahaba hawakukubali, kweli anamdai Mtume, lakini wakati wa deni kulipwa haujafika. Sasa anataka tu kufanyia manake Uislamu uadui na mtume wao. Masahaba hawakukubali, wakaenda wakamkamata. Omar akamkamata yule bwana, akamwambia, vipi unatuonesha nini mbele ya mtume wetu? Mtume akamwambia Omar, da'uhu, mwacheni, murhu bihasani talabi wa murni bihasani alada. Ya Omar, muamrishe huyu ajue kudai vizuri madeni yake, na niamrishe mimi nilipe vizuri madeni ya watu, msimpigeni. Angalia, hizi ndo akhlaqi za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Murhu bihasani talab, mfundisheni vipi atadai madeni yake. Wamurni bihasani alada, na nifundisheni, nielezeni mimi nitoe vipi madeni ya watu kuyalipa. Sasa watu walikuwa na akili, wanachuma tabia hizi, wanazichukua wao. Imam Ali siku moja kaiona dir'i, nguo ya vita, mikononi mwa Myahudi iliyokuwa yake. Dir'i ni nguo ya chuma ambayo mtu anavaa, inakuwa inaustiri mwili kwa panga zile zamani walikuwa wanatumia sana. Sasa Myahudi kaiba nguo ya Ali ibn Abi Talib ya kivita. Wakionana njiani akamwambia, ayuha alyahud, inna dir'a dir'i, hiyo nguo uliokuwa nayo ni yangu mimi. Myahudi akakataa, akamwambia nguo yangu hii. Akamwambia nitakupeleka kwa kadhi. Ali ibn Abi Talib anamshtakia mtu kwa kadhi wakati yeye kiongozi. Angalia demokrasi katika Uislamu. President anapeleka kesi mahakamani, yeye kama wakati wetu wa leo anasema mimi niko above the law, fauqa sharia, ninachokisema mimi ndio hicho hicho. La yubaddalu alqawlu ladayya, wengine wanasema la yubaddalu alqawlu ladayya, wanamwiga Mwenyezi Mungu, hakubadilishwi neno kwangu mimi, nitalosema ndio hilo hilo, unaweza fanya uwezi basi. Ali ibn Abi Talib kampeleka kwa Shuraih al-Qadhi, kulikuwa na qadhi anaitwa Shuraih. Akamwambia Shuraih, inna dir'a dir'i, hii nguo alokuwa nayo bwana yangu mimi. Shuraih al-Qadhi akamwita Myahudi akamwambia, sasa Imam Ali, tunakutaka ulete ushahidi kama hii nguo yako, sababu hii nguo iko mikononi mwa huyu bwana na we unadai yako. Sasa ushahidi wako nini kama nguo hii yako? Akamwambia, yashhadu li Al-Husain wal Hasan, watoto wangu watatoa ushahidi kama kweli nguo yangu. Shuraih akamwambia, watoto hawezi kutoa ushahidi kwa kesi kama hii, toa ushahidi mwingine. Khadim, mtumishi wangu. Akamwambia la, nataka ushahidi mwingine. Akamwambia sina. Akamwambia basi nguo ya Myahudi kama una. Myahudi akaona lo, kiongozi wa Kiislamu ananishtaki mimi kwa mtu mdogo katika utawala wake, tena inatizamwa haki iko wapi?
Nguo anaikosa, na nguo hii ya kwake kweli. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Myahudi kaslimu, kasema hii nguo kweli ya kwake. Ali ibn Abi Talib kasema na mimi nakuregeshea, kaa nayo kwa sababu ya Uislamu wako. Hizi tabia kama hizi ziko wapi? Zimedisappear, hazimo kabisa, hazimo kabisa katika mitaa yetu. Tabia zetu sasa hivi hata ibilisi mwenyewe anaogopa kuzifuata. Waliyadhu billahi min dhalik. Imam Hussein anasema nilimuona Iblisi siku moja usingizini, nikamuuliza, ya Iblis, kaifa haluka ma ibadillah, hali yako vipi na waja wa Mungu? Akasema, laqad kuntu uallimu nnasa turuqa ad-dalal asbahtu alyawma ata'allamu minhum turuqa ad-dalal. Iblisi anasema zamani nilikuwa nikiwafundisha watu njia za kupotosha, lakini leo wananifundisha wao. Kuna madhambi mengine Iblisi anayaona mageni, si tunayafanya. Sasa tumepindukia. Tabia za kiajabu ajabu tazikuta mitaani mwetu na katika nyumba za Waislamu bidhat. Ziko wapi zile tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia yake ni Quran. Kana an-nabiyyu qur'anan yamshi baina an-nas, Mtume alikuwa ni Qur'ani yenye kutembea, ilikuwa na tabia ambazo kwamba ni qiyam, mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko katika tabia kuu mno, hakuna mfano wake, hakuna mfano wa tabia kama alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anashtakiwa tena haki ya kwake yeye na anakubali kwa kuwa ushahidi umekosekana. Siku nyingine Omar akamwita Ali. Ali alikuwa na kesi na mmoja katika Wayahudi vile vile. Omar sasa ndo mwenye kuamua kesi ile. Omar katika kuwaita akawaita akamwambia, ya Abal Hasan aqbil alayya, e baba yake Hasan njoo. Kisha akamwita yule Myahudi kwa jina lake. Alipomaliza kuhukumu kesi ile, vile vile ikenda kwa Myahudi. Ali akasema, ewe Omar, kuntu atamanna an ta'dila bainana, mimi nilikuwa ninadhani kwamba utafanya uadilifu kati yangu na hasimu wangu, lakini silo nililoliona. Omar akashtuka. Ali anamwambia, mimi sifanyi uadilifu. Vipi sijafanya uadilifu ewe Ali? Akamwambia, nadaitani ya Abal Hasan bainama nadaita sahibi bismi, uadilifu ambao hukuufanya uliponiita mimi uliniita ewe baba yake Hasan, lakini mwenzangu ukamwita kwa jina lake. Huo si uadilifu. Na yeye pia ungemuita ewe baba yake fulani, mpaka kuwaita watu waite sawa sawa katika mahakama, sio huyu unampa cheo huyu unamshusha cheo. Kwa hiyo hukufanya uadilifu Omar. Omar akasema subhanallah. Aliona kwamba ataambiwa ulivyohukumu sivyo, anaambiwa mpaka katika nidaa, mbona mimi umeniambia ya Abal Hasan, mbona yule umemwita kwa jina lake fulani njoo. Huo si uadilifu. Huu ndo Uislamu ulivyo. Wale waliokuwa hawaujui Uislamu wafundisheni Uislamu, waambieni Uislamu huwa alladhi harrara alibad min ibadati alibadi ila ibadati llahi wahda. Uislamu ndo ulomtakasa mtu, Uislamu ndo ulomkomboa mtu kutoka katika kuabudu watu kama wao ili wakamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Uislamu ndo uliostaarabu ulimwengu mzima. Uislamu ni dini ambayo kwamba ni ya justice, hakuna mfano wake. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Kwa hiyo Shaabi alikuwa na akhlaq za mitume na ndizo alizomnywesha Imam Abi Hanifa An-Nu'man ibn Thabit. Kwa hiyo wanaodarsisha au wanaosomesha vijana wawe na akhlaq ambazo watawalisha watoto wa Kiislamu akhlaqi zile, na wao wajipambe na akhlaqul hasana. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, Muislamu alokamilika imani yake ni mwenye tabia nzuri. Basi na Mtume akaulizwa siku moja, ma aktharu ma yudkhilu nnasa aljanna, kipi kitakachowatia watu peponi kwa wingi? Bwana Mtume akisema aktharu ma yudkhilu nnasa aljanna taqwa Allah wa husnul khuluq, kitu kitakachowapeleka watu peponi kwa wingi ni kumcha Mwenyezi Mungu na kuwa na tabia njema. Akaulizwa na kitakachowapeleka sana motoni kwa wingi, akasema al-lisanu wal-farju. Subhanallah, al-lisanu wal-farj, ulimi na utupu.
Ni vitu vitakavyowaseka watu wengi katika moto, vitu viwili hivi. Ndio Mtume anasema man yadhmanu li ma baina lahayaihi wa ma baina fakhidhaihi admanu lahu aljanna, atakayenidhamini akahifadhi kilichokuwa kati ya taya zake mbili na kilichokuwa kati ya mapaja yake mawili, na mie nitamdhaminia pepo mbele ya Mwenyezi Mungu. Hifadhi ulimi wako, hifadhi utupu wako. Leo watu wanazini kushinda wanyama. Leo watu wanasema uongo, wanaishi kizulma dhulma, wanaishi manake maisha ambayo kwamba mpaka wanyama wenyewe hawaishi katika maisha kama hayo. Binadam katoka min hiyazi linsaniya ila hiyazi lhayawaniya, katoka mwanadamu katika wanadamu wake anakwenda katika unyama. Ile walaqad karramna bani adam kaipa mgongo. Sasa hivi kaingia katika kauli yake Mwenyezi Mungu, walaqad dharana li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul khasirun. Hivi ndivyo wanavyoishi watu katika ulimwengu wa leo. Alqawiyu yakulu dhaif, alokuwa na nguvu anamla alokuwa nini dhaifu. Nusiu ljawari, ujirani wetu mbovu. Nusiu lmuamalat, asbaha almarufu munkara walmunkaru marufa wala yatiyanna zamanun ala nnas, itakuja zama kwa watu. Bwana Mtume anasema yaqifu lhayu ala qabri lmayiti wa yaqulu ya laitani makanak, atasimama mtu alokuwa hai juu ya kabri ya mtu aseme bora ingekuwa mimi ndo mtu mwenye kaburi hili, bora ingekuwa nishakufa zamani kuliko kuishi maisha haya. Itakuja wakati unakuja, utakuja wakati ambao kwamba itakuwa hayatun fi batni al-ardhi aula min hayatin ala wajhi al-ardh, kuishi ndani ya ardhi bora kuliko kuishi juu ya ardhi. Leo watu katika maradhi yaliyotupata ulimwenguni, mtu anatamani aondoke ulimwenguni afe. Mtu anakuwa anaumwa maradhi yamemdestroy mpaka yatamanna almaut, anauliza aina almaut, ana uridu almaut, mpaka anatafuta shortcut ya kufa, anajitia kitanzi, anakula sumu, anaondoka ulimwenguni. Ma qimatu alhaya, yale maisha yote alikuwa anayapenda, wala tajidannahum ahrasa nnasi ala haya, yako wapi? Kwa sababu watu hawakumkubali Mwenyezi Mungu, wala hawana dini, wala hawana mabadi. Kwa hiyo akhlaq ni kitu cha mwanzo ambacho Mtume kaja kukifundisha, inama buithtu mualliman liutammima makarima alakhlaq, mimi nimetumwa kuja kukamilisha, wenzangu walianzisha, sasa mimi nakuja kukamilisha makarima alakhlaq. Sasa Shaabi alikuwa mmoja katika watu alladhina tahallau bimakarimi alakhlaq. Siku moja katika hikma zake alizokuwa nazo alitoa mfano akasema, maridha al-asadu dhata yaumin, alikuwa mgonjwa simba siku moja. Alipokuwa mgonjwa simba, fazarahu jamiu lhayawanat, wanyama wote wakamzuru, illa thalab, isipokuwa mbweha. Mbweha hakwenda ziara. Na wewe unamjua simba ndio malikul hayawanat, mfalme wa wanyama wote. Sasa kulikuwa na mnyama mmoja anaitwa dhiib, mbwa mwitu. Mbwa mwitu yeye ni mtu wa makr au ni mnyama wa makr, vitimbi vitimbi tu, kama Yahudi katika ulimwengu. Anasema Imam Shabi, dhiibi akienda kwa simba akamuuliza, ayuha almalik araait, umeona mfalme, adaka jamiu alhayawanati illa thalab, wanyama wote ulipokuwa mgonjwa wamekuja kukuzuru, lakini huyu mbweha kajifanya yeye ndo top kuliko wewe na jeuri kubwa, mpaka anasema hawezi kuja kukutizama mtu mdogo kama wewe. Fastashata alasadu ghadaban, simba kakasirika, Anasema hawezi kuja kunitizama mimi. Idha hadhara a'limni, atakapokuja siku moja nieleze kama kafika katika kikao. Basi siku hiyo Thalab akapaa salamu huko juu juu na wanyama wenzake, bwana, dhiib kisha kusemea mbele ya Malik king wa animal, ukifika huko utajua namna utakavyojibu. Basi alipofika Thalab akaitwa na simba, Limadha yazuruni jamiu lhayawani siwak, mbona wanyama wote wamekuja kunizuru, wewe kwa jeuri yako na kiburi chako umekataa kuja kunizuru. Akaambia, ayuha almalik laqad balaghani khabaru maradik, mimi nimesikia kabisa kama wewe unaumwa, nimepata habari hizo, na nilikuwa mimi sa'yan, ninakwenda huku na huku kwa ajili ya kukutafutia wewe dawa. Mimi sikuja kwa sababu eti jeuri, mimi sina jeuri yoyote na wewe, mimi nilikuwa nakutafutia dawa, mfalme wangu. Akafurahi kidogo simba pale, akauliza wama dawai, hebu nionyeshe dawa yangu iko wapi? Akaambia alimtu anna dawaaka kharzun fi saqi adhib, nilijua baada ya kufanya utafiti wote kwamba dawa yako ni mshipa uliokuwa katikati ya mguu wa mbwa mwitu. Ala, simba pale pale akageuka, akamgeukia mbwa mwitu, kampiga konde moja, akaupasua mguu, akaanza kumtafuna. Baadaye mbwa mwitu yule akaanguka, akapoteza fahamu. Alipopata akili, Thalab akamwambia, idha jalasta amama salatin fandhur madha yakhruju min rasik, utakapokaa mbele ya wafalme tizama kunatoka nini katika kichwa chako. Ama alyawm faqad kharaja min rijlik, leo imetoka katika mguu wako, kwa heri nakwenda. Hii ni tabia watu wanayo. Hizi ni hikma tu za Shabi, ni hikma. Wanyama hawazungumzi, wanyama hawazuriani wakiwa wagonjwa, lakini hili ni fumbo. Kuna watu hapa akipata neno tu anakwenda kwa fulani, fulani kasema hivi na hivi, na anaongeza na chumvi kidogo ndani yake. Sasa wawe na tabia wajue kwamba, kwa sababu huyu Asad alikuwa na dhiib kana yuridu an yuwarrita, anasema anataka kumwingiza katika warta, anamchomea. Basi na yeye akamweza. Man hafara hufratan li akhihi waqaa fiha, mwenye kuchimba shimo kwa ajili ya ndugu yake ataingia mwenyewe. Kwa hiyo dhiib akaambiwa siku nyingine, tizama vizuri kinachotoka katika mdomo wako, leo kimetoka katika mguu wako. Wewe unaniambia kwamba mimi sikuja kwa jeuri. Sasa yeye ndo kapata kipigo kile. Hizi ni hikma za Shabi, mwalimu wake Imam Abi Hanifa An-Nu'man ibn Thabit. Shabi alikuwa hakim na viongozi wengine walimchagua kama ambassador. Abdul Malik ibn Marwan ambaye niliwahi kugusia kidogo historia huko, alimchukua Shabi kama ambassador, safir. Siku moja akamtuma katika miji ya Rum. Alipofika Rum kule, Maliku Rum alipokaa na Shabi, ikawa anamuuliza maswali, anaona ilmu yake ilivyokuwa kubwa na takwa yake na mtu mwenyewe manake alivyo mtu muhimu sana, mpaka mfalme wa Rum akamuuliza, amin usrati lmalakiyati ant, wewe unatoka katika royal family? Akamwambia la, ana rajulun adi min alarab, mimi mtu wa kawaida tu katika Waarabu, sio mfalme wala sitoki katika familia ya kifalme. Fasalahu faajabahu ala ahsani alajwiba, akamuuliza vitu ambavyo kwamba ni vya kidini vya kidunia, akapata majibu mazuri mno. Basi akamwambia utakapoondoka nipe habari. Akaandika barua yule mfalme, akamwambia ukifika kwa Abdul Malik ibn Marwan mpe barua hii. Pale pale akaichukua barua akaja nayo kwa Abdul Malik, akampa barua yake. Alipoifungua barua Abdul Malik akaisoma, akakuta maneno ajibtu liqaumin fihim mithlu hadha kaifa mallaku ghairahu, mimi nashangaa kwa watu katika society yao yupo mtu kama huyu, kwa nini anakuwa mfalme mtu mwingine? Sasa maneno haya yakamuumiza Abdul Malik. Ajibtu liqaumin fihim mithlu hadha kaifa mallaku ghaira, watu wanakuwepo mtu kama huyu, mtu muhimu mno, alafu eti kiongozi anakuwa mtu mwingine, inakuwaje? Basi pale pale akamwita Shabi, akamuuliza hal qara'ta shay'an min ar-risala, je, umeiona hii barua ilivyoandikwa? Akamwambia la, mimi nimepewa, nimekuletea, basi si kazi yangu kusoma barua za watu. Akamwambia basi sikiliza, hal qala laka shay'an qabla an yuqaddima ilayka risalatan, Ilaika risala, je, kakuambia kitu kabla ya kukupa barua hii? Akamwambia kaniuliza tu, we ni mtu katika wafalme au nini? Nikamwambia la, mimi mtu wa kawaida. Basi akanisomea, anasema akamsomea, akamwambia ajibtu liqaumin fihim mithlu hadha kaifa malaku ghairahu. Ananiambia huyu bwana kwamba wewe ni mtu muhimu mno, kwa nini amemilikishwa mtu mwingine mbali na huyu? Shabi akasema innahu yaqulu hadha alkalam liannahu lam yarak, huyu anasema maneno hayo tu kwa sababu wewe hajakuona. Maanake anajitetea mfalme kashushwa hadhi yake pale. Mtu kama huyu ndo awe mfalme, kuwa mfalme mtu mwingine. Akajitetea akasema, anasema maneno hayo kwa kuwa hajakuona, kama angekuona singesema hivi. Abdul Malik akamwambia, sikiliza, unajua kwa nini kasema maneno haya? Angalia watu wengine wanatumia akili. Akaambia la, akaambia hasadani alaika, huyu kanihusudu, fa aradani an aktulaka, ametaka mimi nikumalize we nikuue. Asingesema maneno haya, alitaka mimi niwe na hasira nikumalize, lakini vile vile kanikosa. Na Abdul Malik alikuwa na akili vile vile. Kwa hiyo alikuwa ambassador ambaye akitumiwa sana kwa ajili ya risala baina almuluki walmuluk. Shabi rahimahullahu alayhi, huyu ni mmoja katika walimu wa Abi Hanifa. Wa pili au watatu baada ya Shabi katika walimu wake ni mwalimu anaitwa Said ibn Jubair, alimu Makka. Na Said ibn Jubair wanasema wanachuoni, a'lamu nnasi bitalaq Said ibn al-Musayyib. Wanachuoni walikuwa wajuzi katika babu talaq, ilikuwa ni mwanachuoni anaitwa Said ibn al-Musayyib. Wa a'lamu nnasi bilhajj Ata ibn Abi Rabah. Na mwanachuoni alikuwa na ilmu kubwa katika milango ya hija na ibada za manasik ni Ata ibn Abi Rabah. Wa a'lamu nnasi fi lhalali walharam, na yule alikuwa anajua katika halali na haram Tawus alayhi ridwanullah. Wa a'lamu nnas fi tafsir Mujahid, wakati huo alikuwa anajua zaidi tafsir alquran ni Mujahid, hao wote tabi'i. Na a'lamu nnasi bihadhihi kulliha Sa'id ibn Jubair, na walikuwa ni mjuzi wa hivi vote tulivyovitaja Sa'id ibn Jubair radhiyallahu anhu. Alikuwa mwanachuoni mkubwa mno, ni mmoja katika walimu wake Abi Hanifa. Mpaka Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas mwenyewe ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam kakamata kichwa chake akasema, Allahumma faqihhu fi ddin waallimhu tafasira wa ta'wil, ewe Mola mpe elimu kijana huyu na mfundishe tafsiri na ta'wili zake. Kaombewa dua na Mtume Abdullah ibn Abbas. Sasa watu walikuwa wakija kimuuliza fatwa, Abdullah ibn Abbas, tupe fatwa kuhusu jambo fulani. Alikuwa akinyanyuka akiwaambia, atastaftuni wa fikum Sa'id ibn Jubair. Angalia Abdullah ibn Abbas anawaambia, mnaniuliza mimi fatwa na yupo katika maisha yenu Abdullah Sa'id ibn Jubair. Abdullah ibn Abbas anasema, mimi msiniulize kitu maadamu yuko huyu, muulizeni. Ni mtu gani mpaka anatoa certificate ya tazkia Abdullah ibn Abbas, atastaftuni wa fikum Sa'id ibn Jubair, muulizeni Sa'id ibn Jubair. Ni mmoja katika walimu wake Imam Abi Hanifa. Na katika riwaya Sa'id ibn Jubair aliuawa na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, yule jabbar aliokuwa sana akiua watu akisema ara thimar qad ainat, naona matunda yameshakwisha kuviva. Yani akiona vichwa vya watu na vishabihisha na matunda na machungwa aliokuwa anataka kuchumwa kwa kuua kwake. Kwa hiyo huyu vile vile alimuua Sa'id ibn Jubair, mwalimu mkubwa mno. Imam Abi Hanifa Nu'man ibn Thabit vile vile alikuwa na mwalimu wake wanne anaitwa Ata ibn Abi Rabah. Tumesema Ata ibn Abi Rabah alikuwa mwanachuoni ambaye ni alamu nnazi katika manasik alhajj. Sasa tuje tuizungumzie ilmu yake kubwa Abi Hanifa Nu'man. Anamsifu Abdullah ibn al-Mubarak, na Abdullah ibn al-Mubarak huyu ambaye anamsifu Imam Abi Hanifa alikuwa ni mwanachuoni wa aina yake katika zama zake.
Anasema siku moja ulikuwa unapita msafara wa Harun Rashid, na wewe unajua misafara ya kifalme ikawa inaandamwa na watu huku na huku, watu wamejazana wanamfuata Harun Rashid. Baada ya muda mchache tu wakasikia kwamba anakuja mtu mwingine huku. Watu wote walikuwa katika msafara wa Harun Rashid wakamwacha Harun Rashid, wakaepuka wakaenda upande mwingine katika msafara wa pili. Kuna mama mmoja akauliza, ayu malikin hadha, ni mfalme gani huyu ambaye watu wameacha msafara wa Harun Rashid wamekwenda kwake? Akaambia, innahu laisa bimalik, huyu si mfalme, innahu Abdullah ibn al-Mubarak, huyu ni Abdullah ibn al-Mubarak, alim, mwanachuoni wa hapa tunapoishi. Akasema, wallahi innahu la mulkun haqiqi, huu ndo ufalme wa kweli. Yani wamemwacha mfalme wanakwenda kwa mwanachuoni huyu. Angalia watu walivyokuwa wakitukuza ilmu na taalimu. Abdullah ibn Mubarak alikuwa na system ya hujju aman wa yujahidu fi sabilillahi aman. Mwaka huu anakwenda hija, mwaka ujao anakwenda katika vita vya jihad fi sabilillah. System ya maisha yake hiyo. Mwaka huu mwaka wa haji, mwaka ujao ni mwaka wa jihad. Mwaka huu mwaka wa haji, mwaka ujao mwaka wa jihad. Labda kutokee katika nini emergency, lakini maisha yake kayapanga hivyo. Subhanallah, siku moja akapita njiani pamoja na msafara anakwenda zake haji, akampata mama kizee amemchukua jogoo alokuwa kafa, anakwenda kumpika. Abdullah ibn al-Mubarak akamwita bibi yule, ala tadri anna al-islama harrama akla al-maita, hivi ufahamu kwamba Uislamu umeharamisha kula maiti? Hurrimat alaykum al-maitatu wad-damu wa lahmu al-khinzir. Mwenyezi Mungu anasema tumekuharamisheni mfu. Wewe jogoo kafa huyu unakwenda kumfanya nini? Na wapo watu wana system hiyo wanakula mfu. Abdullah ibn Mubarak akamwambia huyu kishakufa si halali yako. Bibi akasema inna lillahi fi ibadihi shu'un, Mwenyezi Mungu ana mambo katika maisha ya watu, kuna maisha mengine la yatasawaruhu al-aql. Akamwambia mwanangu, usinione hivi mimi, madat alayya thalathatu ayyam walam yadkhul fi batni shay'un min at-ta'am, zimepita siku tatu mwanangu, mimi hakijaingia kitu katika tumbo langu. Faturirtu ila akli almaita, leo mimi nimepata njia ya kwenda kula mfu. Faman iturra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Mwenyezi Mungu anasema mwenye kupata shida aina hii kama mimi hana tena njia nyingine, hana dhambi kula mfu. Mimi nakwenda kula huyu kwa sababu sijapata hicho chakula cha halal. Abdullah ibn Mubarak akachukua pesa zake ambazo ilikuwa ndo safari yake ya hija na kwenda, akampa bibi yule, kageuza njia, akarudi nyumbani. Akasema mwaka huu sendi haji, mwaka huu sendi hija, nitakwendaje mimi hija wakati huyu mtu hali yake ndo kama hii? Hii ni dars, hii ni dars kwa ummatul islamia. Kuna watu hawali nyama mpaka sikukuu ya Idul Adha katika ulimwengu, wanaziona katika bucha tu muallaqatun, wanapita wanazipeshia salamu, assalamu alaikum wa ila liqa'in akhar biidhnillah. Hawali, hawajui nyama. Wewe unatupa nyama katika dustbin, unaishi hivyo. Na akija mtu nisaidie, akiwa mwanamke unaambia kwanza mpaka unisaidie wewe kwanza, alafu na mimi ndo nitakupa msaada wangu. Kama mwanamume pia yuko hatarini, kwa sababu siku hizi la yufarriquna baina ar-rajuli wal mar'a. Akionekana kidogo sura yake nzuri nzuri, sema pia wewe unafaa, nisaidie kwanza, alafu na mimi ndo. Mwenyezi Mungu anasema innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika alyawmi walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira muttakiina fiha ala alaraiki la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Msaidie mtu bila kutaka kitu kutoka kwake. Leo wallahi hatusaidiani mpaka kwa malengo maalum. Ukiona mtu kasaidia, ujue ndani yake kuna mabadi. Kasaidia, ndani yake kuna mipango maalum, ndani yake kuna faida maalum anayoitaka yeye. Mbali na hivyo kuna hatari kubwa. Ndo Arabu wanasema man faddalak sayyidak, Mwenye kukufadhili ni mume wako, atakalokuambia ndilo utakalolifanya. Kwa hii ni hali kubwa ya hatari mno ulimwenguni. Imam Abdullah ibn al-Mubarak akasema, ana la ahujju hadha al-am, mimi leo sendi zangu hija. Afwahu al-jai'a khairu min ziyarati baiti llahi al-haram, kuvilisha vinywa vyenye njaa bora kuliko kwenda kuitembelea ibada ya kufanya hija ya sunna, yani tatawuan. Si lazim tena wewe ni unakuwa mutatawe. Sasa imefika hali kama hii, mtu anakaa siku tatu hajala, wewe mambo unayafanya unayaona katika Uislamu na unamwacha na kufa njaa. Laisa bimuminin man yanamu shabaanun wa jaruhu jaiun, si Muislamu analala na shibe ndugu yake huku anakufa na njaa. Lazima watu wasaidiane, ndugu zangu. Mtu anaweza kuvunja mambo yake anayoyaona ni muhimu kwa sababu ya kushughulikia haja ya mtu mwingine, kwa sababu Imam Abdullah ibn Abbas anasema, man masha sami'tu sahiba hadha almasjidi yaqul, nilimsikia mwenye msikiti huu, yani Mtume akisema, man masha fi hajati sahibihi hatta yukmilaha, mwenye kuitafuta haja ya mwenzake mpaka akamtimizia haja yake, basi kana khairun alayhi min an ya'takifa fi masjidi hadha 10 sanawat, ni bora kwake kuliko kufanya itikafu miaka 10 katika msikiti wa Mtume, kwa sababu haja tu yake umeitafuta mpaka ukaitimiza. Nini tatizo lako? Umemkamilishia matatizo yake. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafurahi na wewe mno kwa sababu ya kumkamilishia. Leo tunafanya mangapi sisi, lakini tunajifanyia sisi tu, hutaki kumfanyia mtu mwingine. Hajatul insani fi yadi sahibi. Abdullah ibn al-Mubarak anaisifu ilmu ya Imam Abi Hanifa, anasema kana wallahi faqihan wama raaitu afqaha min Abi Hanifa. Huyu pamoja na takwa yake hii tulioitaja, anasema wallahi sijamuona mtu mwenye takwa kama Abu Hanifa. Afqahu nnas, mtu aliokuwa na fiqhi kuliko wote wakati huo, Abu Hanifa an-Nu'man. Walaqad kana qalilul kalam, alikuwa mchache wa maneno, mchache wa maneno, sio yule chiriku. Qalilul kalam kathiru samt, mwingi wa kunyamaza, unamuona kimya kwa muda mrefu, lakini maneno qalilul kalam, illa idha waradat mas'ala an alhalali walharam, isipokuwa yakichimbuka mas'ala kuhusu halali au haram utamwona anazungumza, lakini kana qalila alkalam, ni mchache wa maneno, mazungumzo machache tu. Na hii ni alama ya watu waliokuwa manake talented, watu waliokuwa kidogo manake watu ambao Mwenyezi Mungu kawajalia vipaji maalum, watu ambao Mwenyezi Mungu kawapa dhakira. Kule kunyamaza sana ni ibada vile vile, unafikiria mambo. Idha al-insanu lahu fikra fa kullu shay'in fihi ibra. Mshairi anasema mwanadamu akiwa na fikra kila kitu kinakuwa ibra. Sikiliza kauli yake Mwenyezi Mungu, anasema inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Anasema hakika katika kubadilika kuumba kwa Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi na kubadilika kwa usiku na mchana, ndani yake kuna alama, lakini kwa wenye akili. Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Man hum ulul albab? Kuna mazingatio kwa wenye akili. Mwenyezi Mungu akataka kuwafasiri wenye akili, akasema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkarun. Fikra ni ibada, na ukiwa msemaji kila kitu wewe unasema ulichokiona ulichokisikia, sio tabia nzuri. Alladhina yadhkuruna Allah, wenye akili ni wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu qiyaman, kwa kusimama, wa qu'udan, na kwa kukaa, wa ala junubihim, na wakilala vile vile. Dhikrullahi jaizun, kumtaja Mwenyezi Mungu kunafaa kwa aina yoyote. Kuna unaweza kulala ukasema ya Allah, subhanallah, la ilaha illa Allah. Lakini niambie, uende kwa mtu mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu, hawa viumbe wa ulimwenguni, Umsikilize maneno yake huku umelala, utaambiwa huna discipline. Lakini dhikri ya Mwenyezi Mungu ukiwa umelala, Mwenyezi Mungu anasema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, mtaje Mungu utakavyo, umekaa, umelala, unakwenda, mtaje Mwenyezi Mungu. Unasema wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun. Mwenyezi Mungu mambo yake tofauti kabisa. Tena yeye anakuambia mlango wake uko wazi 24 saa. Hakuna haja ya sekretari kwa Mwenyezi Mungu au sekretera, hakuna haja ya hajib wala bawab. Anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Lakini kwa wewe ndugu zetu, kwangu mimi na wewe, ukitaka kuniona mpaka uzunguke uweke ahadi ya miezi mitatu, baadaye ndio uje unione. Na ukiniona unakaribia kunisujudia. Mtu anakaribia kusema subhana rabbiyal a'la kwa kiumbe mwenzake, kwa kuwa anamuona tena kapanda bei kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema mtajeni Mungu vyovyote, qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna. Wenye akili ni wale wenye kufikiria, fi khalqi samawati wal ardh, katika uumbaji wa mbingu na ardhi. Wasema rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wama lidh-dhalimina min ansar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil-imani an aminu birabbikum faamanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wakaffir anna sayiatina watawaffana ma'al abrar. Hawa ndo wenye akili. Mwenyezi Mungu awasifu ulul albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi. Rabbana, ewe Mola wetu, ma khalaqta hadha batilan. Lazima kuna hikma ya wewe kuumba mbingu na ardhi, lazima. Ma khalaqta hadha batilan subhanak, utakatifu wa mali wako, faqina adhaban nar. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wama lidhalimina min ansar. Tena wanaambia rabbana innana sami'na munadiyan, walmunadi huna huwa sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ewe Mola, sisi tumemsikia mtangazaji yunadi, anatangaza liliman, kuhusu iman, anasema an aminu birabbikum faamanna, sisi tukamwamini. Rabbana faghfir lana dhunubana wakaffir anna sayiatina watawaffana ma'al abrar. Nini mwisho haya yote? Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha ba'dukum min ba'd. Mwenyezi Mungu atukubalie sote. Imam Abi Hanifa An-Nu'man ibn Thabit alisomeshwa vile vile na mwanachuoni huyo, na ilmu yake ikafika kiasi mpaka kusifiwa na Abdullah ibn al-Mubarak, akasema kana wallahi qalilul kalam kathiru samt hasanul layl, alikuwa mzuri wa usiku. Mzuri wa usiku manake jamalul layl, vitendo vyake usiku ni vizuri vizuri, kinyume na sisi vitendo vyetu usiku vichafu mno. Asubuhi namuona mtu waliyullah, lakini usiku namuona aduullah. Si ndio yule yule anayetutolea mawaidha huu usiku unamuona, manake hali yake taaban kabisa, yuko katika kila kona ya yale machafu, ndo mwanzo ndo yeye. Mtume sala salam anasema ataletwa mtu siku ya Kiyama, fayulqa fi nari jahannam fatandaliqu aqtabu batnihi min duburi wayaduru haula alhima kama yaduru alhimaru fi raha. Ataletwa mtu atatupwa katika moto wa jahannam, matumbo yake yatoke na tupo yake ya nyuma, au yanazunguka motoni kama vile punda anavyozunguka kama amefungwa. Watu wa motoni watakusanyika, watamuuliza alasta anta alladhi kunta ta'muruna bil ma'rufi wa tanhana 'anil munkar, wewe si ndio ulikuwa ukituamrisha mema kutukataza maovu? Mbona umekuwa huku na wewe? Wewe ulikuwa ukituambia huku kubaya na leo umekuja wewe vipi? Ali sema kuntu amurukum bil ma'ruf wala atish, nikuamrisheni nyie mema mimi siyafuati, wa anhaakum an munkarin wa atish, lakini yale maovu ngikukatazeni mimi ndo mwanzo nilikuwa nikiyafanya. Ujiepushe sana na vitu kama hivi.
Hasanul layl, alikuwa mzuri wa usiku, vitendo vyake vya usiku ni vizuri. Na hii ndo sharaful mu'min. Mtume anasema wa'lam bi anna sharafal mu'min qiyamul layl, jua kwamba utukufu wa Muislamu anaupata katika qiyamul layl. Usiku lazima usali, ni sunna nafila, japo rakaa moja tatu, lakini iwe ndo mradi wako. Unasimama usiku na muomba Mungu, mazonge yote insha Allah yatakuondokea kwa sababu ya qiyamul layl. Basi unalala tu, Mwenyezi Mungu anauliza hal min sa'ilin fa'utiya, hal min mustaghfirin fa'aghfira la, hal min taibin fa'atuba alayhi, yuko mwenye haja nimpe haja zake. Mwenyezi Mungu anauliza, sisi tunamjibu kwa kunguruma, tunashindana tu, huyu anapanda huyu anashuka katika kunguruma, sote tumelala hatujijui kabisa. Mwenyezi Mungu anauliza, hatumjibu Mwenyezi Mungu ila kwa usingizi tu. Basi ingia katika kauli yake Mwenyezi Mungu, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Ingia katika aya hii, mbavu zao zinaepukana na vitanda, wanamwomba Mwenyezi Mungu kwa kuogopa na kuwa wana tamaa ya kuingia katika pepo. Tumalize. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia Imam Abi Hanifa akawa vile vile ni wasatiya. Alikuwa ni mtu ambaye kwamba yakhsha an yufsida akhiratahu, anaogopa mno kuiharibu akhira yake katika maisha yake yote na elimu yake kubwa hiyo. Watu walikuwa wakimshangaa, mbona daula ilikuwa haimpi cheo chochote? Kwa sababu mtu kama huyu ndo awe qadhi alquda, au awe waziru aladl, awe waziru justice, awe waziru aladl, awe mtu ambaye kwamba anategemewa sana. Lakini kwa nini hakuwa watu wakawa wanapita katika miji wanaulizana, mabalu Aba Hanifa ana nini huyu? Mbona kila siku tunamuona watu wanapita lakini hawamchagui angalau kwa waziru al-adl? Wakaipata siri hiyo, walisema kana la yuhibbu an yakuna fi mansibin fi dawlatin yattahimuha annaha zalima. Abu Hanifa alikuwa anasema sitaki kuwa mtu yoyote katika daula ambayo nahesabu kwamba daula hiyo ni zalima, sitaki kuwa na responsibility yoyote katika daula zalima. Basi alikuwa akiepuka mambo kama haya. Sasa kuna bwana mmoja wali wa Bani Umayya anaitwa Ibn Hubaira. Huyu akamwita Aba Hanifa aliposikia maneno haya, watu tutuambia sisi ni madhalim bwana, tumchukue Abi Hanifa tumweke katika serikali yetu, angalau awe mufti, awe qadhi alquda, awe waziru aladli, tujikoshe kidogo kwa watu. Kaambia yule bwana hakubali, akaambia atakubali. Ibn Hubaira akampelekea risala Aba Hanifa. Abu Hanifa akaambiwa satatawalla almansib, tunakupa cheo fulani. Faaba, akasema hamwezi kunipa cheo na wala sina haja ya cheo chochote katika daula hii. Akaambia utakubali, mtieni ndani. Na ndio kauli ya majabari, kitu kidogo sema mwekeni ndani. Ndio Firaun alikuwa anasema kila siku ambia, la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka min almasjunin, ukitafuta Mungu mwingine asiyekuwa mimi nitakutia ndani. Basi ndio uslubu yenyewe ya dunia. Akaekwa ndani ya Abi Hanifa, wayudrabu fi kulli yawmin 10 aswat, kila siku alikuwa anapigwa viboko 10 kwa muda wa siku 10. Mwanachuoni mkubwa, lakini wanampiga viboko 10 kwa kila siku mpaka siku 10. Sehemu yenyewe sasa hivi kule Iraq inajulikana kama Karnas, sehemu maarufu, watu wakipita pale wanaikumbuka historia. Hapo ndipo alipopigwa viboko Abu Hanifa, mpaka mwanawe alikuwa na mwanawe Abu Hanifa anaitwa Hamad ibn Abi Hanifa. Siku hiyo alikuwa anapita na mwanawe mjukuu wake Abi Hanifa anaitwa Sulaiman, anaitwa Ismail. Anapita, alipofika pale Ismail akamwona babake analia, kamuuliza ma yubkika ya abati? Akamwambia fi hadha almakan daraba ibn Hubaira abi fi kulli yawmin 10 aswat, hapa mahali ndipo alipopigwa baba yangu kila siku viboko 10 hapa mahali. Kwa nini? Liyatawalla almansib, apate kuchukua angalau posti katika daula. Lakini akakataa, akapiga akapiga mpaka akachoka, lakini hakubadilika Aba Hanifa wala hakuingia katika mansib yoyote. Limadha? Kana yakhafu an yufsida akhiratahu, alikuwa anaogopa asije akafisidisha akhira yake, Akaiharibu akhira yake. Alikuwa na msimamo mkali katika masala haya, mbali na wanachuoni wengine. Alikuwa akiwaambia, idha raaitumul alima yaghsha buyuta al-umara fattahimuhu fi dini, mkimwona mwanachuoni heshi kugonga milango ya viongozi, mtuhumuni katika dini yake, kwa sababu kila siku yeye mlango wa tajiri huyu, mlango wa tajiri yule, mlango wa huyu mkubwa huyu, mkubwa huyu. Abu Hanifa alikuwa hapendi tabia kama hii, aniona kwamba yuqallilu min sha'ni al-ilm, yuqallilu min sha'ni al-ilm, na fatwa zake walikuwa wakaziona kwamba ni moto moto. Mmoja alipita marikiti akaiba tufaa, alipoiba tufaa akatoa sadaka, akaenda kwa Abi Hanifa akaambia, saraktuha fakutibat liya sayyi'a, nimeliiba tufaha Mungu kaniandikia dhambi moja. Watasaddaqtu biha fakutibat liya 10 hasanat, nilipotoa sadaka Mungu kanipa thawabu 10. Kwa hiyo kila siku nikiiba ninatoa sadaka nitakuwa na thawabu ngapi? Dhambi moja moja, thawabu 10 10 10. Abi Hanifa akamwambia, saraktaha fakutibat laka sayyi'a watasaddaqta biha falam yaqbalha Allah lianna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Umeiba, Mungu akuandikia dhambi. Umetoa sadaka, Mungu hakuikubali sadaka yako, kwa sababu Mungu mzuri hakubali isipokuwa kizuri. Hili bwana kakoma pale pale kuiba. Mbali na hivyo watu wangeiba mpaka leo, watu wangeiba wanatoa sadaka, eti wanatafuta ujanja wa kupata thawabu. Kazi yao kuibia watu wakitoa sadaka, kuibia watu wakitoa sadaka. Lakini la anfiqu min tayyibati ma razaqnakum, toeni vizuri katika vile tulivyowapa. Kilichoibiwa sio kizuri, kwa hiyo usiibe ukatoa sadaka. Abi Hanifa an-Nu'man alikuwa katika madrasatu ar-ra'y, na Sufyanu Thauri ni mwanachuoni mkubwa alikuwa wakati wake katika madrasatu al-athar. Hapa tunamalizia kuonesha kwamba lazima katika nchi au katika mji watu wanaoishi kutakuwa na watu wanakhtalifiana mpaka katika ilmu. Abu Hanifa yuko katika madrasatu ar-ra'y, Sufyan Thauri yuko katika madrasatu al-athar, na hawa wote wana wanafunzi wao, lakini hakukuwa na tuhuma za kutukanana. Bali Abu Hanifa ilipita siku moja Sufyan Thauri akafiliwa na ndugu yake anaitwa Umar. Basi watu wakawa wanakwenda kumtizama, kumhani, kumpa mkono wa taazia. Wa mwisho akafika Abu Hanifa. Sasa Sufyan imekaa huku, kuna wanafunzi wake na wale vijana ambao wanakuwa mutahamisin katika madrasatul athar, na wao wanakhtalifiana na madrasatul rai, na kuna baadhi ya ikhtilafu kubwa zinafika. Sasa mwalimu wao alipomwona Abu Hanifa anakuja, akanyanyuka mwalimu, akaenda akamkumbatia Abu Hanifa, akamleta katika kikao alichokaa, akamweka. Wale wanafunzi wakashangaa, hawa maadui zetu hawa, inakuwaje mwalimu wetu anakwenda anamkamata, anampambejea, anamleta katika kikao chake, anampa heshima hii? Hawakumwacha mwalimu wao. Akamwambia, laqad fa'alta fa'alatan ankartu alayya. Mmoja katika wanafunzi wakubwa akamwambia, umefanya kitendo nimekichukia mno. We unajua hawa watu na sisi hatuko katika njia moja, wao wana misimamo hii, sisi tuna misimamo hii. Vipi leo anaingia hapa, unampambejea, unampiga makamama, unamchukua, unamleta katika kikao chako? Sufyan Thauri akataka kuwafundisha akhlaq wanafunzi wake, akamwambia, inna hadha ar-rajul min al-ilmi bimakan, huyu bwana ana position yake katika ilmu. In lam aqum biilmihi qumtu biumrihi, ikiwa sitosimama mimi kwa ajili ya ilmu yake, basi nitasimama kwa ajili ya umri wake. Wa in lam aqum biumrihi qumtu bifiqhihi, na kama sitosimama kwa umri wake na ilmu yake, nitasimama kwa fiqhi aliyokuwa nayo. Wa in lam aqum bifiqhihi qumtu biwarai, na kama sitosimama kwa fiqhi yake, basi kwa ile takwa yake lazima nisimame mimi. Anawafundisha nini wanafunzi wake? Wale wakaona, ala, sisi kumbe tunaona hivi, kumbe sivyo kabisa tulivyo. Njoni kwa mashehe wetu. Mizozano mpaka wanatukanana, na mara nyingine wanakusudia hasa.
Mwambie fulani fulani hivi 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 hivi, juzi kasema hivi, sema hivi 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 hivi, inakuwa vurugu tena. Lakini hawa hawakuwa hivyo. Al-ikhtilaf laisa huwa al-khilaf, kukhtalifiana sio kukhalifiana. Ikhtilaf warid, lakini tukhtalifiane kwa mabadi. Kwa hiyo Abi Hanifa ikawa yeye na Sufyan Thauri mutahabbain, wanapendana. Wanafunzi wao wakaona ala. Na katika vikao walivyokuwa wanasomesha vile vile kulikuwepo na wanafunzi. Mmoja alikuwa akiitwa Muhammad ibn al-Bushri, anakwenda kikao cha Abi Hanifa, kisha anatoka anakwenda kusikiliza darsa kwa Sufyan Thauri. Tena Abu Hanifa anajua, alikuwa akikaa katika jalsa yake, katika darsa yake, anamuona huyo Muhammad al-Bushri anaingia, anamwambia min Sufyan Thauri, wewe sasa hivi unatoka darsa ya Sufyan Thauri? Yule Muhammad ibn al-Bushri anasema naam. Basi Abi Hanifa anamwambia laqad kharajta min indi rajulin law anna al-aswada wan-Nu'mana hayya lahtaja ila mithlihi, wewe umetoka kwa mtu kama Aswad. Aswad ni mmoja katika wanachuoni, wangekuwa hai watu hawa wangemhitajia mtu huyu kwa elimu yake kubwa. Anakaa pale anasoma, anamaliza, anakwenda kwa Sufyan Thauri. Sufyan anajua, anamuuliza min aina, anaambia min Abi Hanifa. Anaambia laqad kharajta min indi afqahi nnas, wewe umetoka kwa mtu alikuwa na fiqhi kuliko wote katika ulimwengu leo. Sasa huyu anamsifu yule na yule anamsifu yule, na huko anasoma na kule anasoma. Sisi hatufanyi. Sisi tunafanya leo ni kama ushindani wa mpira, kama mechi. Tunawachukia mashehe wengine, tunampenda shehe fulani, na wengine wote tunawaizi kwamba hawana maana yoyote. Na mashehe zetu wanatufundisha hivyo. Siku moja Mombasa mimi nilisali katika msikiti, nikaona kwa macho yangu. Nimesali katika msikiti mmoja, akasimama imam baada ya kusalisha, akasema mimi najua hapa kuna vijana wametumwa na shekhe fulani, wanakuja hapa kuchunguza mambo yetu, alafu wanakwenda kule wanasema, baadaye wanatoa darsa, wanatukashifu sisi. Kuanzia leo natoa tangazo, tukimkamata mmoja katika wanafunzi wake. Ya Allah, hata kama mtu anakuja leo anatolewa tangazo asema tukimkamata mmoja katika wale wanafunzi wa shekhe, akamtaja mpaka jina lake, shehe fulani, atatutambua. Sasa hii nini maana yake? Kama anakuja hapa kusikiliza darsa, mwache asikilize darsa. Kama anakwenda kule, mwache ende kule, apate huku apate na kule. Hivi ndivyo tulivyo Waislamu. Hakuna asabia, hakuna anania, hakuna selfish. Hivi ndivyo tulivyo. Kwa hiyo madrasatul athar na madrasatul rai kulikuwa na ikhtilaf, lakini ikhtilafu yenyewe haikuzuia watu wakawa kitu kimoja. Bado tuko na Imam Abi Hanifa an-Nu'man, na tuwe na subra biidhnillah. Tutasoma mengi na mengi Mwenyezi Mungu akitupa uhai. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu yaghfir lakum wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum.